Limebakia kuwa jina lake. Nisikilize nikupe kitu hapo, nasikia kwa jina la Yesu. Asante akijanitoka. Nilikuwa naomba Mungu kisinitoke mpaka umalize. Nisikilize kwa jina la Yesu. Likawa ndio jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika andiko hili mambo matatu au manne nikupe katika mstari huu juu ya vipi na sehemu yetu sisi katika kulitumia neno. Cha kwanza, Mungu anaumba alafu hajaviita. Wakati vile vya kwanza aliviita, sawa eh? Sasa anaumba haiti, anampelekea Adamu. Kumbuka wakati anamuumba, alimuumba Adamu kwa mfano wake na kwa sura yake, kama alivyoutesti mchana, sawa sawa, ule mwanga akauita mchana, amen. Na kama alivyotesti lile giza akaliita nini? Usiku, na likaendelea moja kwa moja. Nguvu ile, asili ile, niangalie kwa jina la Yesu, asili ile, ile tabia yake, amen, ile ule uwezo uliokuwa kwenye matamko yake ambao alikuwa akikiita kitu kinabaki hivyo milele na milele, alikuwa anauthibitisha ndani ya Adamu. Nani kanielewa? Punga mkono kwa jina la Yesu. Kwamba mimi nimeumba nikaviita vimekuwa, na huyu nimemuumba na nimeweka uwezo wangu, nataka aanze ku experience. Ni kwa lugha nyepesi, just a issue of humanity. Mungu alikuwa anataka kuactivate, kumjulisha Adamu, kumjulisha nani? Adamu, kwamba ule uwezo uliokuwa ndani yake yeye akafanya vitu akaviita vikawa, ndio huo huo sasa anataka na Adamu kwenye maisha yake yote atembee katika huo. Wangapi tuko pamoja kwa jina la Yesu? Jamani, mimi natamani kukufundisha, na kama unaona si unipati, naomba simama juu, nitafurahi ili unijue yule hajanipata vizuri, niende na sitaki kukuacha kwenye kitu. Sasa nisikilize kwa jina la Yesu. Ona, anamletea vile vitu na Adamu anajua kwamba Baba alipovifanya aliviita vikawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mkubwa, mbingu zikashangilia, zikashangaa kama alivyofanya Baba. Ile nguvu ambayo Mungu aliiweka, aliijua ili kwenye neno lake, kwenye alivyoviumba akaviita vikawa. Haleluya, hakuna kilichobisha. Vivyo vivyo akashangaa, anavileta kwa Adamu. Adamu hakuwepo wakati vinaumbwa. Adamu hakushirikishwa hata wakati vinaumbwa. Adamu hakulalamika, Mungu mbona umeniletea mavitu haya siyaelewi? Mbona Mungu hujatamka hili nini? Akusema mbona Mungu vyote umevipa majina, mbona hivi hujavipa? Mbona hawa ndege hujawapa? Mbona hawa wanyama hujawapa? Na hawafanani. Kazi kubwa kuliko hata ile uliyofanya. Wewe uliumba tu anga ukaliita anga, lakini hakuna maanga tofauti umetofautisha. Wewe uliumba maji ukayaita maji. Sawa sawa jamani, wala ukuziyatofautisha. Mbona hii ya kwangu ni ngumu zaidi ya kutofautisha? Punda, punda yupi? Punda mlia, punda wa kawaida, ng'ombe, ng'ombe yupi? Mbogo, sijui nini, swala, swala yupi? Swala paa, kongoro, sijui kunguru, hivi ndege, ndege yupi? Njiwa, kunguru, mwewe, bata, what? Mungu akamletea very complicated kuliko hata aliyofanya. Ona mbingu zinashangilia, wanashangaa. Adam kama alivyo baba akawa ameitambua nguvu iliyo kwenye maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kazi. Huyu ataitwa nani? Tembo. Huyu ataitwa nani jamani? Tembo. Akatoa majina ya kila kitu. Hapo nimekwambia jambo la kwanza zingatia, ilikuwa ni Mungu anataka kuexercise, kuactivate software. Bwana Yesu asifiwe sana, ya uwezo, nguvu zilizofichika kwenye maneno. Na kuombea hilo likupate na wewe leo katika jina la Yesu. Na kuombea leo lipate kwa jina la Yesu. Haleluya. Acha kujichukulia rahisi rahisi. Rafiki mpenzi, una silaha, una mtaji usiokuwa wa kawaida ambao hauhitaji chochote ili uweze kufanya kazi, ili uweze kuutumia, ili uweze kukusaidia kwenye maisha yako. Kunachohitajika ni kitu kikimoja tu, ni kuamua kuutumia. Naomba leo utumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe jamani. Bwana asifiwe jamani. Jambo la pili kwenye eneo hilo la Adam ni hivi.
Lazima kwenye maisha make sure tunapaswa kuhakikisha kila ambacho Mungu anakileta mbele zetu au kwenye maisha yetu, make sure unakipa jina katika jina la Yesu. Nisikilize rafiki mpenzi, kwenye haya maisha tunaishi, baada ya Mungu kukuumba, mambo hayakuishia pale. Watu wengi wako confused na wamevurugikiwa na mambo hayaendi vizuri, wamechanganyikiwa, wanasema mimi nipo tu hapa duniani. Wengine tunabangaiza, wengine tunaishi, yani hii dunia bwana hataeleweki, maneno yasi ajabu ajabu. Wengine bwana wamewekewa tiki tu, wengine tutabaki hivi hivi. Acha hiyo maneno kwa jina la Yesu. Sikiliza, tatizo lako linaanzia hapa. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, sio kila ambacho baada ya Mungu kukuumba, sio kila ambacho Mungu alipokuumba, natafuta neno zuri. Mungu alipokuumba kazi haikuishia pale na wewe. Narudia, Mungu alipokuumba kazi haikuishia pale na nani? Na wewe. Hii dunia ingekuwa hivyo ingesimama. Mungu alipokuumba kazi iliendelea. Tatizo ni wewe ndio ulisimama. Bado kuna vitu vingi vitaendelea, utaendelea kuviona, vitaendelea kutokea mbele ya maisha yako. Umenisikia dada? Umenisikia dada? Mwambie mwenzio na bado. Mwangalie jirani yako, mwambie rafiki na bado. Mwambie hiyo ni trailer. Mwambie, mbona wewe mwambie huyo hapo, wewe Diana vipi? Yaani kuna wengine sijui wanaogopana. Mwambie rafiki na bado. Mwambie hiyo ndio trailer. Yanakuja mengine zaidi ya hayo. Yanakuja, bado yanakuja. Sawa sawa takatifu. Adamu ameumbwa na kila kitu kimekamilika, si ndio mama? Lakini ghafla anashangaa wameletwa wanyama mbele yake. Viko vitu vingi vitaendelea kukutana na wewe kwenye haya maisha. Sawa sawa. Sawa sawa jamani. Nikwambie neno jema au habari njema ni kwamba usiogope katika jina la Yesu. Usiogope katika jina la Yesu. Bado vinakuja. Mwambie mwenzio bado vinakuja na vingine kwa jina la Yesu. Ila sintaogopa katika jina la Yesu. Sintanyamazishwa na chochote kwa jina la Yesu. Nini cha kufanya? Vipe majina katika jina la Yesu. Nani amenielewa mpaka hapo? Mungu anavileta. Alitaka kuona Adam ataviitaje. Atasema mama we, hili ni simba linakula watu, akakimbia. Nakwambia angeishia kukimbizwa siku zote na simba. Mama we, hili ni joka, yani hili ndio la ajabu. Hey, nakwambia angeishi maisha ya kufurumushwa kila siku na huyo nyoka. Ona vile Mungu anamwangalia Adam, joka linasokea mbele zake. Mungu anamtazama Adam, atafanya nini? Anajua siri iliyowekwa kwenye mdomo. Mungu akashangaa, joka limetokea mbele zake. Adam badala ya kusema hey, hey, kifo hicho, Adamu akastop. Huyu ataitwa nyoka. Nyoka akatulia, shwa, mimi ni nyoka. Na akaitika naam. Habari ya kushambulia na ikaishia pale pale. Simba anakuja na ukatili wake. Why? Mungu anamtazama Adam, atafanya nini? Adam wala hajashtuka. Si ndio lugha ya simba jamani? Ndio kuongea kwake. Anaambia wewe shut up. Wewe unaitwa simba. Wewe sio wewe ni nani? Wewe ni simba. Simba katue. Naam, mimi ni simba. Si wewe ni simba. Naam. Habari ikaishia pale pale. Mungu asema yes, hii ndio asili yangu kwa jina la Yesu. Anajua nguvu ya maneno ni nguvu ya kinywa chake. Mungu alikuwa anaangalia vile atavita. Sikiliza, viko vitu vingi vitaendelea kuja kwenye maisha yako. Umesikia mama? Haijafika mwisho. Issue sio vile una react. Cha msingi Mungu anatazama, angalia utaviitaje. Magonjwa yanakuja. Yaani unasikia kichomi kinapiga hapa, kijatulia ukigusa unasikia kinaitikia kwenye mshipa wa moyo wa hapa. Ukitulia unasikia mpaka damu inavyopanda kichwani imekuwa ya moto. Ukigusa wewe, Mungu anakutazama. Nalo limekuja, utaliitaje? Utasema mama we, ule ugonjwa uliomuua bibi na mimi umenipata. Na kaburi unaanza kuliona. Au utasema La Bwana libarikiwe. Hakika nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha, na tena nimependwa kwa namna ya ajabu isiyoelezeka. Oh, asante Yesu, maana haikutosha kunipenda kwa maneno, ulipigwa ukafa, na kwa kupigwa kwako mimi ni ulimshika babu, hii ndio iliua bibi. Huyu mwenzio anasema kwa kupigwa kwake Kristo mimi nimepona. Ndio amebrand yale maumivu hivyo. Hawa watu wanafanana, hawa watu wanafanana, hawa watu wanafanana. Unadhani huyu wa pili pressure itaonekana, kuna pressure itampata? Matabibu mko hapa. Watu wengi hawafagi kwa magonjwa walionayo. Watu wengi wanakufa kwa kile kinachowajia baada ya kujua ana ule ugonjwa. Ndio maana juzi nimeagiza watoto wangu hapa, tunafanyaga health screen hapa kupima, na watoto wengi hapa kama nikasema wote mpime. Nimekuja jioni kufuatilia. Mungu anajua. Waliopima ni vile vidogo vidogo hivi. Hao wenye akili wamesepa wengi. Wewe kwa nini hujapima? Eti mchungaji, lile lisindano likubwa namna hiyo analichoma hivi. Jamani, jamani, hivi kuna ukweli hapo? Pokea hiki ninachokuambia. Sikiliza. Maneno yana nguvu. Wanachokwepa nisije nikayatafuta mwana kulitafuta mwana kulipata. Nijiishie zangu vitaenda. Lakini sasa sikiliza, mimi nakwambia hicho ndicho ninachokufundisha leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitoshi kusema hapana. Bwana asifiwe sana. Mungu anategemea, anataka aone unalihitaji. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie unayahitaji yanayekuja mbele zako. Mungu anategemea ni jina lipi utaita. Simba alipokuja Adam akutishwa na mingurumo yake, alimwambia wewe ni simba, na amekuwa simba mpaka leo katika jina la Yesu. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Wanamwambia Yesu, ni juzi tu walitaka kukuua na leo umekuja hapa. Petro anakuwa mkali kama mbogo. Hivi kwa nini wewe hujielewi? Maana alikuwa ni mkubwa. Wametaka kukuua juzi hapa hapa na leo tena unakuja hapa. Hivi Yesu anamgeukia anamwambia, wewe shut up. Shetani hana budi kuja. Hawa wanaonitafuta hawana budi kuja, lakini hawana kitu ndani yangu. Umeona vile alilibrand lile tatizo? Umeona alivyolibrand? Wewe unasema sasa tufanye nini? Hebu muone Elisha anapewa taarifa ngumu. Anaambiwa Elisha, baba yangu, baba yangu, hey, tumekwisha, tumekwisha. Tumezingirwa na Washami, watu makatili wasioelezeka, ambao wakikuua kichwa lazima wakate, alafu wanakiweka juu ya mkuki, wanatembea nacho ishi hivi kila wanakoenda. Yani maadui wakija kupigana nayo wanakuja na vichwa vya watu wameweka juu ya mikuki, kwamba ukiviona kwamba na wewe kama ni mwanaume ingia kwenye vita na sisi, na wewe kichwa chako tutaweka hivi. Wamekuja Washami. Naomba nikwambie, Gehazi mtu wa mwilini kama jamaa fulani, sio wa hapa, kama washirika wa kule, sio wa REHOBOTH, amechanganyikiwa. Tumekufa, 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 tumekufa. Angalia jitu ambalo linamjua Mungu wake, ambalo linajielewa neno lake, likamwambia lilipopewa taarifa ya mauti, hata akuamka kuangalia hao maadui wako wangapi, kama wewe unavyofanya. Nimeona siku hizi watu paka wamefanya, paka wanasaidiana na majini kutatua matatizo. Wakristo wanasaidiana na nini? Nimeona mahali paka na wachungaji wengine, toka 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 toka, wanaongea na matatizo, toka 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 toka, pepo linasema tuko watano, tuko watano, tuko watano, haya toka, wako watano, umesikia? Wako watano, wako watano, wewe ngoja mimi nikemewe, pumzika, nikichoka nao utaanza, toka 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 toka. Wewe utuwezi kabisa, yani wewe utuwezi, heri pale mwanzo. Asi nimeshachoka, wamesema siwezi, hebu njoo na wewe, haya anza na wewe, toka toka, kemea sasa basi, toka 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 toka. Nimetoka, nataka kutoka watano, lakini nimebakia mlangoni, nimekoma mlangoni. Ongeza bidii, anakuja mwingine, toka toka toka, nimetoka, nimetoka, tumebaki wanne. Sasa hivi hata kwa akili zako ujiongezi, eti tumetoka tumebaki wangapi? Maana yake nini sasa? Tumetoka tumebaki wangapi? Na jitu wamebaki manne, wamebaki manne. Tulienda mahali kuomba za mchungaji, hapa kuna majini 71, kuna majini mangapi? Kuna majini 71. Hivi wewe my brother, Cheki jitu linalojielewa. Elisha anaambiwa tumezingirwa na sio masiara, ni kweli. Mungu akaleta changamoto, anamwangalia Adam ataihitaje. Naomba nikwambie, angemuita ile roho ya simba angepiga hatua, ndio ingekuwa maisha yetu kufurumushwa na simba. Akamba wewe ni simba kama tu, na simba akabakia, huyu ni jamaa yangu amenipa jina. Bwana asifiwe sana. Elisha anamwambia Gehazi, alipoamka akaingia kwenye magoti, hata angalii ona anachoomba, wala aombi baba maadui washindwe kama unavyoombaga wewe. Wamenijia kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba, watatawanyika. Wewe watawanyikage siku hizi kwa njia saba mzee. Siku hizi ukiwagusa ndo kama wanajikusanyaga wote. Umewahi kuona hiyo kitu eh? Unapigika na jaribu fulani, utashangaa ukiingia kwenye maombi ya kufunga tatu, ukimaliza zile tatu ndo jaribu linaongezeka. Siku hizi yako hivi bana, yame advance na yenyewe yako digitali. Unasikia vizuri? Sikiliza Gehazi ya kuhangaika, usikubali. Narudia tena, usikubali kusikiliza mafundisho, maelekezo ya kwako, ya shetani, ya kuzimu, kwenye chochote kinacholetwa mbele zako katika jina la Yesu. Wewe umeokoka, Roho Mtakatifu amedhibiti na ana control kila kinachoingia na kinachotoka kwenye maisha yako katika jina la Bwana. Haleluya watakatifu, haleluya watakatifu, haleluya. Whatever, chochote kinatokea mbele zako, naomba Roho Mtakatifu akupe creative word, neno la kukitamkia na liwe hivyo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jamani, ulio duka linapigwa linakwisha mpaka ukiangalia hivi uamini. Alafu mtaa mzima wanasema na kwenye lile duka la mlokole aliyefilisika, ule mtaa wenye duka la mlokole aliyefilisika. Rafiki, usisikilize hiyo maneno. Mwambie Bwana, nahitaji neno langu hapa kwa jina la Yesu Kristo. Mambo yalipotokea mbele ya Adamu hakupiga kelele. Bwana, maandiko yanasema Mungu alileta vile vitu mbele zake katika hali ya fumbo na kumwambia ni vitu gani, na akataka vipewe majina ili aone atavihitaji. Kuna vitu vinakuja mbele zako, Mungu hajataka vikuangamize, anataka aone utavihitaji. Niangalie kwa jina la Yesu. Kwa nini? Nini maana aone atavihitaji? Nisikilize, mwambie mwenzio, geukia jirani yako, mwambie chochote kile ambacho haujakipa jina kitaendelea kukucontrol, kikaendelea kukucontrol. Wanasema wewe ni maskini, unasema mimi sio maskini katika jina la nani? La Yesu. Why? Maana Bwana niliye naye siku zote amenipa akili, amenipa uwezo wa kupata nini watakatifu? Utajiri kwa jina la Yesu. Kitu chochote kinakuja mbele zako, Mungu anataka kuona utakihitaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo la Mungu ni kwamba chochote ambacho umekataa kukibrand kitakutawala. Na hii ndio tabia ya Waafrika. Huku Afrika ndio kuna vitu havina majina vingi. Utashangaa mpaka kuna watu wanaitwa mama nanili. Mama nani? Yaani mpaka kuna watu hawana majina. Mama nanili, mke wangu nisamee, hii tabia ni mbaya, acha nihubiri hata mimi ninayo. Utashangaa mpaka wanandoa tunaitana, na mimi nakoseaga, mniombee nipone jamani. Ni mbaya hata kama mimi nafanya. Utashangaa mpaka wanandoa. Zamani yuko wapi mke wangu? Ameondoka. Zamani walikuwa wanaitana hivi. Wewe unaitwa nani? Unaitwa Sara. Tuongee ukweli. Hivi kipindi kile mzee Sara anakuchungulia chungulia kule benki, alikuwa anakuitaga nani? Suna nani?
Mami, sweetheart.
Sweetheart Sara. Siku hizi anakuita nani? Mama nani? Mama Mazida. Siku hizi unaitwa nani? Mama nani? Siku hizi unaitwa Mama Eda. Eti Mazina, hivi kweli huyu amekuwa Mama Eda lini? Huyu si mke wako? Eda si ataondoka? Kwani unamuita Mama Eda? Na mimi naitaga Mama Yohana. Mama Yohana namuitaga Mama Yohana. Kwani umeshindwa nini? Kwa nini nisimuite mke wangu? Bwana asifiwe sana. Halafu hii tabia nilifundishwa huko Mbeya hii. Washindwa watu wa Mbeya ndio. Mimi nilikuwa simuitagi mke wangu, hata sijawahi kwanza kubadilisha jina lake. Na leo kumwambia usije wewe ni wewe, mimi nimekuwa wewe, mimi nimekuwa wewe, lakini wewe bado ni wewe. Kwa hiyo anaitwa jina lake hata kwenye vitu paka leo. Esther Martin Muhina, Martin ya babake huko. Mimi sijaingiza vitu vyangu. Wewe ni Esther tu. Na mimi ni Christian tu. Haya maisha yenyewe hayaeleweki haya. Unakufa kesho unaacha mke anaanza kuhangaika, aende benki akabadilishe sijui majina, sijui nini. Hii. Ya nini hayo? Wanaume hii?
Umeshamuita mama Esther, anaitwa Esther Christian. Haya, mimi nimelala kwa Bwana kesho. Anaolewa. Kwa hiyo anaanza mchakato mpya na mume wake, si ndio? Anaolewa na Joseph. Kwa hiyo aende tena wapi? Kwa mahakamani kubadilisha. Mimi siitwi tena Esther nani? Christian. Maana Christian alinioaga amefanyaje? Amekufa. Sasa anaitwa Esther nani? Kana jina lako. By the way, mimi najua nitakufa kabla yako. Bwana asifiwe sana. Nisije nikakutesa mke wangu ukateseka. Nikifa uolewe zako vizuri, ila usikae kwenye nyumba yangu. Haleluya kanisa. Mungu anataka aone utavihitaji. Why? Chochote usichokipa jina hutaweza kukitawala. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Mungu alitaka aviite yeye majina kwa sababu alijua ataishi navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anahitaji avitiishe chini ya mkono. Huwezi kutiisha kitu hujakipa jina, kwa jina la Yesu. Ndio maana tumbo linanishika, naliambia wewe tumbo, huna roho ya magumivu, huna nafasi hapa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ilimaliza yote pale Kalvari katika jina la Yesu. Na aliye dhaifu aseme ninazo nini? Nguvu. Haleluya. Udhaifu unakuja, Mungu anakutazama, utauitaje? Ukiuaccept utauita udhaifu, lakini unaukataa unasema aliye dhaifu aseme ninazo nini? Nguvu. Hilo ndio jina la udhaifu wako, na itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Chochote ulichokinyima jina kitakutawala. Kuna watu wanaumwa magonjwa, anasema huu ni ugonjwa wangu, hii ni udhaifu wetu, anasema hili ni tatizo letu, anasema kwetu ndivyo tulivyo, mpaka na majina mmepeana ya mapepo. Toka kwa jina la Yesu. Mtoto anazaliwa wakati wa magonjwa, anaitwa matatizo. Acha hiyo tabia katika jina la Yesu. Naomba nenda kinyume na madhaifu, nenda kinyume na taarifa za shetani siku zote katika jina la Yesu. Naomba tamka jina kwa kila ambacho Bwana amekiruhusu kije mbele yako, maana bado na vingine vinakuja katika jina la Yesu. Simama juu, kipe jina. Adam akavipa majina. Chochote ambacho umekataa kukipa jina, haiseki kitakutawala. Kulipa jina maana yake ni kuvimilikisha. Akamwambia wewe ni tembo, na tembo siku zote kama alivyoitwa tembo, akaendelea kuwa kumtii kwa Adam maisha yake yote. Akiambiwa toka, anatoka. Ndio maana wanaishi porini, ndio maana tunawa control. Usipokipa kitu jina, rafiki yangu mpenzi, kitakutawala. Naomba tamka kitu kwenye kila kile ambacho shetani ameleta mbele zako. Huo ugonjwa utakuua kwa sababu unacheka nao na unauheshimu na unautambua kama ulivyo kuja. Unautambua kama ulivyo kuja. Hiyo hali itakutesa kwa sababu umeiheshimu na unaendelea kuitambua kama ilivyo kuja. Imekuja inanguruma na wewe unaisikiliza, unataka kukimbia. Imekuja kama simba na wewe umeisikiliza, unataka, nakwambia itakumaliza. Tamka kitu katika jina la Yesu. Aliye dhaifu aseme ninazo nini? Nguvu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliye mgonjwa aseme yeye ni nani? Nina uzima katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamka. Tamka. Usianze kuimba pambio za mashetani. Kichwa mchungaji, kichwa mchungaji. Nakwambia kitakutawala. Tamka neno juu ya hicho kichwa. Rafiki yangu mpenzi, lile neno litaishi na litaendelea katika siku zote zilizobakia. Sema amina kama umenipata. Chochote ambacho hujakipa jina kitakutawala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nisikilize katika jina la Bwana. Tamka, naomba kipe jina. Nitakufundisha kitu kitamu sana Jumapili ijayo, kiko hapa. Hebu niangalie. Mtoto ametenda shule, anarudi nyumbani, amebeba sifuri ya yani maksi zake ni zile ambazo shule nzima hazitaki, ndo amempa yeye. Anakuja nyumbani, baba, nimekuwa wa 10 kati ya watoto 10 shule ni kwetu. Naomba nikwambie katika jina la Yesu, hii issue sio kuwa wa 10. Uliposikia ulitamka nini? Ulilipa jina gani? Kwamba mwanangu, hey, ndo umekuwa wa mwisho, ndo umekuwa wa nini? Mungu amemleta kwako. Hata huyo Mungu amemleta kwako. Nitakufundisha baadaye huko siku za mbele. Kila kitu Mungu alichokiumba, Bwana Yesu asifiwe sana, alikikamilisha kabla hakijaja duniani.
Anamwambia Adamu, Ibrahimu, I made you, nimekufanya, sio nimekuita, nimekufanya kuwa baba wa nini? Kuwa baba wa nini? Kuwa baba wa nini? Wakati hana mtoto hata huyu, na hata yule aliyekuwa naye Ismaili alikuwa ameshamfukuza na mama yake. Sawa sawa takatifu. Sawa sawa takatifu. Mungu hatakufanya kuwa fulani. Naomba nikwambie, pokea hili neno. Mungu ameshakufanya kuwa fulani. He made you. Sio atakufanya. Haleluya. Haleluya. Ndio maana mimi naishi mwisho wangu. Sitajiita tajiri eti kwa sababu na pesa benki. Ninajiita tajiri. Sema mchungaji Kubena tajiri. Sema basi, mbona unanionea wivu tu? Sema mimi ni tajiri, si kwa sababu na pesa benki. Hapana, kwa sababu niliye naye ndio mwenye dhahabu yote, mwenye pesa yote, na amenifanya mimi kwa mfano wake na sura yake. Haya mnayoyaona mbele zangu ni ndio hatua zangu, ndio mchakato wa Mungu kunipeleka huko. Ananiangalia nitayahitaje. Siku pesa hamna, ananiangalia nitahitaje hicho kipindi. Nitajiita maskini au nitasema yes, huu ndio wakati wangu. Bwana ananiandaa namna ya kutunza zile pesa zinazokuja, kwamba kama leo naweza kuishi bila pesa, hata nikizipata kwa lugha nyepesi sintazichezea katika jina la Yesu. Zitakaa bank na mambo yataendelea na sitazichezea chezea katika jina la Bwana. Kama naweza kuishi bila pesa, huu ni wakati wangu. Bwana ananiandaa ili niwajue watu sahihi wa kukaa na mimi, wa kuambatana na mimi ni kina nani, hizo siku nitakazokuwa kwenye utukufu wangu. Haleluya watakatifu, haleluya watakatifu. Mungu ananiandaa. Siwezi kusema nimeishiwa, hakuna kuishiwa hapa katika jina la Yesu. Haya mazingira yameletwa, Mungu anaangalia nitayahitaji. Nyie watu wa Rehoboth ni mashahidi. Wangapi mnakumbuka wakati ule mwaka mtoto wangu Sheria alipoungua moto? Wangapi wanakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Ni wangapi walifika pale hospitali siku ile nimempeleka Sheria hospitali alipoungua moto? Ile usiku tuliofika usiku ule ule pale, nani alifika pale? Hamna hata moja. Hakuna kanisa iliyofika pale hospitali. Wewe ulifika? Kuna maneno nilikuwa naongea pale. Nilikuwa naongea kama unakumbuka?
Sheria yuko amepona. Ulikuwa unasema sheria amepona.
Kabisa. Watu walikuwa wakija pale wananipa pole. No, ulinipa pole nawe? Nilikuwa nakubali pole ya mtu. Ulinitamkia pole? Nikakujibuje?
Sheria amepona.
Sikukubali huo maneno. Nilikuwa nasema mwanangu ni mzima, pole wewe. Kumbuka kama ulikuja, nilikuwa nakwambia pole. Pole wewe ambaye unatishwa naye majeraha. Hii nimeletewa na Bwana. Anataka kuniambia tu, kuniangalia nitalihitaje hili tatizo. Huu ni unabii tosha kwamba roho ya mauti inaitafuta nyumba yangu. Sasa ni nafasi nimepewa ya kuimaliza katika jina la Yesu. Ulikuwa ukiniambia pole, nakwambia pole wewe. Halafu tunaendelea katika jina la Yesu. Pole wewe, maana mimi nimemaliza. Amina watakatifu. Mimi nimeshamaliza, nimeona na nimeshinda. Pole wewe, maana najua haya mambo yanakujaga. Haleluya. Wangapi wamewahi kunibariki, nipa kitu mimi akasema mchungaji ubarikiwe? Wangapi wamekufanya hivyo? Kwani hii kanisa mnibariki? Hivi nyie watu gani? Yaani wewe hujawahi kunibariki mimi hata siku moja? Wewe Mabula. Hii? Wewe kweli nakukumbuka. Kweli. Hebu wewe hujawahi kunibariki? Hii Mungu, hebu nyosha mkono niwaone. Tujuane hapa hapa. Hii hujawahi kunipa kitu? Yesu wangu. Wewe umenipaga wewe. Maziwa eh? Nimekumbuka. Wewe. Wewe. Wewe mama yangu wewe. Wewe na jasho lote hili. Haya, wewe uliowahi kunipa mimi kitu, wewe ni shahidi. Huwa nasemagaje? Wewe nasema asante. Mungu akubariki mchungaji. Huwa anajibuje?
Nimeshabarikiwa.
Nimeshabarikiwa. Haleluya. Yeye siko tayari. Maana kuna mtu anakupa kitu, maana anakuona wewe ni mdhaifu. Si kweli? Naona mchungaji ana njaa. Ngoja nimpe mkate ale. Ni kweli na njaa. Hasa kwa lugha nyepesi, sikubali hiyo njaa. Yaani unakuwa sikubali kwa jina la Yesu. Asante kwa mkate umenisaidia, tapata nguvu. Lakini kwa taarifa yako, nimeshabarikiwa na kuthibitisha nimebarikiwa, ndio maana umeniletea mkate. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu.
Sina ada ya mtoto na nahitaji ada. Ada ya mwaka nahitaji milioni 15. Watoto wangu wote wanasoma private, milioni 15 na siombagi kanisani, nazihitaji. Sikiliza, hii nakwambia na nitalipa. Hata ukiniletea, usio kwamba ndio umeni hakuna kwenda huko. Ni hivi, nimeshabarikiwa. Ndio maana utaamrishwa uzilete. Yaani hata panasema ukipewa Bwana kama ni za baraka yangu, akisema hii ni ya Kristo, utaleta hata huku unatoa machozi. Yaani mchungaji simpendi. Unakuja ofisini unafuta. Bwana asifiwe mchungaji, nimekuja kukubariki, nimesikia nikubariki, lakini roho inauma kweli. Utanibariki tu. Bwana asifiwe sana. You know I nimeshabarikiwa kwa jina la Yesu. Mungu ameleta, kuna vitu vimekuja mbele zako, nikujulishe sasa hivi, havijaja ili kukuangamiza. Mungu ameviacha vije, aone utavihitaji. Weka mkono juu katika jina la Yesu. Nguvu ya maneno. Adamu akaanza kuviita kama vile Mungu alivyotaka, na vimekuwa hivyo mpaka sasa, na vimekuwa hivyo mpaka leo. Alitaka viite ili aweze kuvicontrol, maana kitu ambacho hujakipa jina, hujakiita, vile kitu umekitambua ndio kinakuaga hivyo. Nikakwambia hii roho ndio inakamata Afrika mpaka leo. Afrika ndio watu ambao tumekuwa wavivu, hatuko tayari kupambana na kutoa majina ya changamoto zilizo mbele zetu. Tunaishia kila siku kujiita sisi ni maskini, sisi ni wagonjwa, sisi ni wadhaifu. Wewe sio mgonjwa, wewe sio mdhaifu. Naomba nikwambie, Roho Mtakatifu naomba akupe neno katika jina la Yesu Kristo la kuiita hiyo hali iliyo mbele yako sasa katika jina la Bwana, ili uweze kuicontrol. Kama ambavyo nimekwambia, nimecontrol roho ya mauti kwenye nyumba yangu kwa kumwangalia mtoto wangu Sheri, ameungua, ameungua, ngozi yote ilikuwa haipo, mnakumbuka, hata kutazamika alikuwa hatazamiki, haangaliki, hakuna mtu alikuwa anamwangalia Sheri mara mbili, ulikuwa ukiangalia unageuka hivi haraka, lakini leo anasonga mbele. Nikasema, oh, asante Yesu, umeniletea na hii nikiwa nazo nguvu, maana wengine waliletewa mambo haya wakati nguvu hawana, mimi umeniletea ninazo nguvu. Na kushukuru Baba, maana mwanangu ni mzima na ataishi, hatakufa. Ile roho ya mauti ikanywea kama mbwa koko, ikaingiza mkia, ikaukojolea, ikaondoka. Macho ya kinafiki na iambia toka katika jina la Yesu. Huna nafasi roho ya mauti. Vifo vya kijinga jinga, vifo vya ovyo ovyo havina nafasi kwenye malango ya Kubena, kwenye malango ya Rehobothi. Tamka kitu kwa kila kinachokuja mbele zako, sema katika jina la Yesu. Oh, twende mbele sasa. Naomba kama ilivyokuwa kwa Adamu, kuna vitu adui ameleta kwenye maisha yako, kuna vitu shetani ameleta, na kwa uzembe wako, kwa kutokuja kutambua, umekuwa ukivipa majina hapo, umekuwa ukinyamaza kimya, unapiga kelele, oh, nakufa, utakufa nakwambia, oh, imekwisha, utakwisha nakwambia. Namna ni moja tu, Mungu anakutazama leo, Bwana anakutazama leo. Utaviitaje? Unayahitaje? Unayabrandi vipi? Unayatambua vipi? Katika jina la Yesu. Naomba twende kwenye nyumbani kwenu, twende paka kwa mabibi zako, twende kwa mababu. Kuna vitu vimepewa majina kwenye ukoo wako na mpaka leo vinatafuna, mpaka leo vinawatawala, mpaka leo mmeshindwa kuvitawala. Zingatia neno hili kwa jina la Yesu. Chochote ambacho umeshindwa vile umekitambulisha ndivyo kitaendelea kuishi mbele zako. Mungu alikuwa anamtazama Adamu, atavihitaje? Hata leo anakutazama, unahitaje huo ugonjwa? Unauhitaje? Unatamkia nini hayo madhaifu? Unatamkia nini hiyo hali ya mtoto wako? Unatamkia nini hilo duka lako? Unatamkia nini huo uchumi wako? Unatamkia nini hali inayoendelea kwenye taifa lako? Unatamka nini kwa habari ya uchumi? Hali rikasaka ya kataraba. Kwa jina la Yesu, weka mikono yako juu, weka mikono juu haraka, sema katika jina la Yesu. Oh, unielewi? Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli, taja jina lako. E mlima mkubwa mbele ya Kristiani, e mlima mkubwa mbele ya Kristiani, e mlima mkubwa mbele ya Kristiani, e ugonjwa mkubwa Mbele ya Christian, ewe changamoto kubwa mbele ya Christian, itamke, iite kwa jina la Yesu, iambie kwa jina la Yesu, iambie maneno haya, iambie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana umeniona ninayo nguvu, ninao uwezo wa kutamka kitu kwa habari ya mlima huu, na ikawa hivyo, na ikawa hivyo, na ikawa hivyo. Baba, ile nguvu ulioweka ndani ya kinywa, ndani ya maneno ya Adamu, akatamka vitu, akatamka maneno, na ikawa hivyo hata leo. Na mimi leo mbele ya madhabahu hii, mbele ya madhabahu hii ya Rehobothi, ninatamka, ninatamka, ninatamka tamko la imani, neno la imani kwa habari ya mambo haya, kwa habari ya hali hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mauti haina nafasi mwisho wa mwaka, mwisho wa mwaka, mauti haina nafasi kwenye mlango wangu, kwenye boma langu, kwenye watu wangu. Kufilisika hakuna nafasi kwenye boma langu, kwenye mlango wangu. Watoto wasioeleweka hawana nafasi mbele ya boma langu, kwenye watoto wangu. Maroho yote yanayokwamisha, yanayoweka milima kwa uzao wangu, kwa watoto wangu, na yabatilisha. Hujanielewa? Piga kelele juu ya kila aina ya mlima. Naomba tumia nguvu ambayo Mungu ameiweka kwenye maneno yako. Alikuwa nayo, akatamka vitu, akaviita vikawa hivyo, akamuumba Adamu, akavileta vitu, aone vile Adamu ataviitaje. Ndicho ambacho ulimwengu wa roho unakitazama kwako leo. Vipi unaita hiyo hali? Vipi unajitambulisha? Hebu jitambulishe mbele za Bwana. Mwambie Bwana, mimi ni mzima. Itatamka neno kwa ajili ya afya yako. Hilo jina unatamka, hilo neno unatamka, ndilo litakalo control, ndilo litakalo control. Vita ili vitawale, vita ili vicontrol, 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 vita ili vitawale. Ita, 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 ita. Usikae kimya, usiseme mtoto ameharibika, usiseme mtoto amekuwa mwisho. Sema kwa jina Yesu, kuanzia hapa ninaanza safari ya kuelekea kwenye namba moja. Kuanzia hapa kwenye shimo la mauti ninaanza safari ya kuelekea kwenye uzima. Kuanzia hapa kwenye shimo la madeni ninaanza safari ya kuelekea kwenye utajiri. Kuanzia hapa kwenye maisha ya kushindwa ninaanza safari ya ushindi. Anza kukokota, kokota ukoo wako, kokota familia yako. Naomba tamka majina, tamka majina. Anza kuviita vitu, anza kuvibrandi, anza kubrandi hali za familia yenu, hali za familia yenu. Wewe unajua nini kinaendelea kwenye mji wenu. Anza kubrandi, anza kubrandi, anza kubrandi watoto wako, anza kubrandi watoto wako, anza kubrandi familia yako, anza kubrandi nyumba yako, anza kubrandi ndoa yako. Ita ndoa yako, ita ndoa yako, ita ndoa yako. Na vile utaita, Bwana anasema ndivyo itakuwa. Yesu anasema ndivyo itakuwa. Kila pando ambalo baba yangu akulipanda ndani ya maisha yako lazima ling'olewe, lazima ling'olewe. Nani alipanda hayo magugu? Nani alipanda hayo magugu? Nani amepanda hayo magonjwa? Nani amepanda hiyo mifarakano? Nani amepanda hayo mamikosi? Nani amepanda? Na kuuliza, tafuta, tafuta, tafuta. Preach, tamka neno, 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 tamka neno. Futa maneno yote yaliyotangulia ambayo yalitamkwa na watu wasio na uelewa, ambayo yalitamkwa kwa kuwa propeli na mapepo na majini, kwa jina la Yesu. Amen. Tamka, usikae kimya, kwa jina la Yesu. Weka mkono wako juu, sema katika jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, umeruhusu mambo yatokee mbele yangu kama ulivyoruhusu yatokee mbele za Adamu, na bado ulisimama kuona vile atayaita.
Na alivyoyaita yamebaki kuwa hivyo mpaka leo. Alimuita simba akawa simba badala ya mgurumaji na mraruaji. Alimuita chui akawa chui badala ya mraruaji na mgumizaji. Naomba kwa jina la Yesu, naomba kwa jina la Yesu, jina nililolitamka kwa habari ya watoto wangu, hilo ndo lisimame, hilo ndo lisimame kwa jina la Yesu. Waite watoto wako majina kwa jina la Yesu. Jina nililolitamka kwa ajili ya biashara yangu, hilo ndo lisimame. Hayo mengine sikuyapanda mimi. Kristo anatamka wazi, kila pando, hey, sema kila pando ambalo baba yangu hakupanda lazima ling'olewe. Kila jina, kila jina, kila jina ambalo baba hajalitamka kwenye familia yangu nalifuta leo, nalifuta leo, nalifuta kwa mume wangu, nafuta kwa mke wangu, nafuta kwa watoto wangu. Kila jina ambalo limetamkwa na familia yetu na ukoo wetu ambalo halijatoka kwa baba, nalifuta, nalifuta kwa jina la Yesu, naliondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna wakati nimewahi kubatiza mimi watu waliokwisha kubatizwa, kaambia wewe jina tunakupa ingine, hili jina lilitoka wapi? Piga makofi kwa Bwana katika jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa jina la Yesu. Kwa dakika moja au mbili, tamka jina kwa ajili ya watoto wako. Mungu amekupa watoto, naomba watamkie jina. Waite jina fulani, tamka jina, tamka katika ulimwengu wa roho, tamka jina haraka, namaliza ibada. Tamka jina kwa watoto wako, tamka jina kwa habari ya biashara yako. Kuna namna biashara yako imeitwa, itamkie jina fulani. Tamka haraka kwa jina Yesu. Kuna namna mahusiano yako, mchumba wako, rafiki yako amekuita wewe na kutambua. Hebu tamka kitu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Piga makofi tena kwa Bwana. Haleluya. Asante Roho Mtakatifu. Naomba sasa, ni heshima mbele za Bwana. Sasa tunaingia kwenye ibada. Wangapi tuko tayari kwa ibada sasa? Nilikuwa na